Washukiwa wa wizi wa magari katika kijiji cha Rironi eneo bunge la Limuru wamefikishwa mahakamani hii leo mbele ya hakimu mkuu Jared Magori. Mshukiwa mkuu amekanusha shtaka hilo akiomba mahakama kumwachilia kwa dhamana. Martin Macharia na mengi zaidi.
Wawili hawa ambao wanadaiwa kuwa wezi sugu wa magari kutoka maeneo bunge ya Limuru, Kabete na Kikuyu wamefikishwa mahakamani ya Limuru mbele ya hakimu mkuu Jared Magori.
John Ndung'u. John Ndung'u.
Wawili hawa wanakisiwa kuhusika katika wizi wa lori katika kijiji cha Rironi, eneo bunge la Limuru. Aidha, afisa wa upelelezi wa DCI Joseph Wachira ameambia mahakama kuwa uchunguzi ulimfanya John Kiago, mmoja wa washukiwa hao, kuwa shahidi wa upande wa mashtaka, huku Isaia Ndirangu akikabiliwa na mashtaka.
Ofisi ya kiongozi wa mashtaka na uamuzi ikafikiwa kwamba mshukiwa wa kwanza atashtakiwa, lakini wewe utachukuliwa kama mshahidi wa pande ya mashtaka. Kwa hivyo naomba hii faili ifungwe ndio huyu mshukiwa wa kwanza aweze kusomewa mashtaka.
Hata hivyo, mshukiwa Isaia Ndirangu amekanusha mashtaka yanayomkabili ikiwa ni kuiba lori lenye thamani ya shilingi milioni 4 na kuiomba mahakama kumwachilia kwa dhamana.
Sub-county within Kiambu County, otherwise than in the course of stealing, handled motor vehicle registration number KBB 020H belonging to Stephen Nkiru Njenga, having reasons to believe it to be stolen property. Guilty or not guilty? Not guilty.
Mahakama kupitia hakimu mkuu Jared Magori amebainisha kuwa mshukiwa huyo anaweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 au pesa taslimu ya shilingi 500,000. Kesi hiyo hata hivyo inatarajiwa kutajwa mwezi Juni tarehe 18 na kusikilizwa tena Agosti tarehe 6 mwaka huu.
The accused is admitted to a bond of 1 million shillings with one surety of similar amount or a cash bail of 500,000 shillings. Hearing on 6th of August before this court, mentioned on 18th of June.
Martin Macharia, Look Up TV.